Na kwanza kabisa ningependa kumpongeza na kumpa heshima Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kumbuka kwamba Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa katika ile stadium na kuna majirani wetu hapa karibu, hata sitaki kutaja, ambao walikuwa hapa Rais Moi akiwa, wakakuja swearing in yake, wakakuja swearing in ya Emilio Mwai Kibaki the late, Mungu amlaze mahali pema peponi, wakakuja ya Uhuru Kenyatta zote mbili, na sasa amekuja swearing in ya kwa hivyo ningependa kusema akumbuke kwamba kuna viongozi ambao wametuzingira hapa Afrika ambao wamekalia viti kwa karibu zaidi ya miaka miongo mitatu sasa. Kwa hivyo ingekuwa vizuri kwanza tumpongeze Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu aliheshimu katiba ya Kenya. Unajua, ukiwa commander in chief una nguvu nyingi sana, hata angetafuta fani za kufanya maneno ili kukue Kenya hakuna amani, azidi kuketi pale. Kwa hivyo pongezi kwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa kukubali kufanikisha sherehe ya jana na kwa kukubali kutoleta vizingiti ama vijisababu vya kufanya sherehe ya jana isifanyike. Yeye alijitolea. Kunao wachache, hata sio Rigathi peke yake, kunao wachache walionyesha ishara za kutokuwa na heshima, kunao wachache walionyesha ishara za kutokuwa wanafahamu kwamba unapomtukana baba wa taifa ni kama unamtukana tu baba nyumbani, na sisi hatumtakii baba wa taifa. Mimi nilikuwa upande ule mwingine, mimi nilisimama kiti cha MCA hapa Waithaka Ward na nilisimama kwa tikiti ya Azimio, lakini wakati umefika wa kukumbuka kwamba William Ruto sasa ndio rais wa Kenya, na tupende tusipende, hauwezi mtakia baba yako mabaya nyumbani, kwa sababu ukimtakia mabaya nyumbani basi itakuwa vigumu hata boma lenu kuendelea. Sasa lazima tupende Kenya, Kenya iwe wetu, na tukubali tulipoteza, wengi walisikia uchungu, lakini sisi tunajivunia kwamba Kenya iko na amani na tumeonyesha Afrika mzima kwamba sisi ni wastaarabu. Na wengi wanatamani nchi ambazo zinaweza kupeana uongozi kwa namna ambayo tulifanya mchana peupe bila kujificha. Ni jambo la busara sana, ni jambo njema.
Nitakuwa